Kulingana na ripoti ya polisi iliyotolewa Jumatatu leo, idadi ya waliofariki sasa imefika 284 baada ya miili 10 kupatikana. Hata hivyo, sampuli za DNA zilizofanywa hadi sasa ni 93, kati yao waathiriwa 19 wameunganishwa na familia zao. Roda Onyancha ni mratibu wa usalama pwani mwa Kenya.
Ile kazi ambayo huwa tunaendelea nayo hapa kila siku. Kuna majukumu kama matatu hivi ambayo tunaendelesha hapa. Kuna ile kitengo ambacho kinahusika na ufukuo wa mwili, kuna kile kitengo kinahusika na kuwatafuta wenzetu, na pia kuna kitengo cha kufungua barabara za usalama ambacho kinaongozwa na wenzetu kutoka kwa jeshi ambao wamekuwa nasi tangu wiki ianze na wametusaidia sana na tunaendelea kufanya kazi nao kwa pamoja. Siku ya leo tumeweza kufukua, ama ile timu ambayo inahusika na ufukuzi imeweza kufukua miili 10. Kwa hivyo kufikia sasa wale ambao wameweza kupoteza maisha yao katika eneo hili ni watu 274. Hatujaweza kumpata yeyote. Kwa hivyo wale ambao tumenusuru wanabaki 95.
Wakati msako ukiendelea, idadi ya watu walioripotiwa kutoweka na wanaoshukiwa kuwa waathiriwa wa ibada hiyo ni 613. Zoezi la uchimbaji wa makaburi kwa sasa liko katika awamu ya tatu.
Kuna wale tumeweza kuwakamata ambao walikuwa wanaendeleza mambo haya ni watu 35. Wale ambao wameweza kutoa sample zao kwa mambo ya uchunguzi wanabaki 93. Wale ambao wameweza kuwatambua wenzao ni watu 19, na meza yetu iko na wale ambao wameweza kuwatafuta wenzao imebaki 613.
Huku uchunguzi kuhusu mauaji hayo ukiendelea, idadi ya washukiwa waliokamatwa kuhusiana na ibada hiyo ni 35, huku mshukiwa mkuu anayejiita Mchungaji Paul Mackenzie akiendelea kuzuiliwa na kusubiri kutajwa kesi dhidi yake ya mauaji ya halaiki Ijumaa ijayo. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.